Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Sote nimemwona dada yangu yuko hapa pia sana, najua unaisha vibaya, na nyinyi kama wasimamizi wa kimiliki
Ya tasnia ya maigizo. Kijana, kama umeipenda tasnia hii kwa dhati kabisa, basi itendee haki, kuwa na nidhamu, fanya yale unaelekezwa na director wako, na pia usijisahau.
ni wadau wakubwa kabisa
Kujisahau ina maana kwamba kwa vile wewe ni kijana umeanza kuwa star sasa, wale wajukuu zetu hawana salama tena, unawalaghai watu, unadanganya watu.
na huu ni msiba wenu pia.
Hapana, kuwa na nidhamu, wasikilie viongozi. Kama kufika location saa 12 asubuhi, kweli fika saa 12 asubuhi. Hata kama utashuti kutwa nzima na kucha nzima, vumilia, tekeleza lile lilokupeleka pale, kweli utafika mbali, utafika kuliko hata huyu mzee anazungumza hapa kabisa. Nawashukuru kwa hilo, asanteni.
La mwisho mzee wangu. Je, unahisi yes,
La mwisho, alafu asiniulize mtu mwingine. Sawa,
je, unahisi Fred hicho ndio kitu kimojawapo kimemfikisha hapa alipo?
bila shaka ndio maana wengi tuko hapa, bila shaka.
Kwa hiyo unathibitisha kwamba Fred ni mfano tosha kwa wasanii wengine kuweza kufikia ndoto zao au jitihada zao.
Nini maana ya kuthibitisha? Pamoja na haya tuna madhaifu, hatujakamilika, lakini nidhamu kwanza, na tuipende hii kazi.
La mwisho kabisa.
Ukiipenda utaweza kujitolea kwa wakati wote.
Mzee wangu, la mwisho kabisa hili hapa.
Ala, kumbe ile ilikuwa sio la mwisho.
Hili la mwisho kabisa.
La mwisho kabisa.
Tasnia kwa sasa imekuwa kama kimbilio ama kichaka cha kujifichia.
Mwili ndo
Wasanii wa muziki wanatoka wanahamia kwenye Bongo Movie.
unajongea kwenye viwanja vya Leaders Club.
Hii kwako huwa unaionaje?
Mabibi na mabwana, wapendwa waombolezaji,
Haya ni maendeleo, sio chaka. Tafadhali, unatutukana unaposema tasnia ni chaka. Sio chaka.
Kwa maana ya hawa wasanii ambao wanakuja.
Tasnia hapana, tasnia hii iko wazi kwa mtu yoyote, hata wewe.
busara, naomba usogee hapa.
Inapanuka, inakuwa, inakaribisha watu wote. Leo imemkaribisha kiongozi wetu wa nchi hii, Mama Samia, amekuwa wa kwanza yeye.
Wimbo maalum kukaribisha mwili, kupokea mwili unakwenda hewani
Haya.
Tusemaje ni chaka kijana?
hivi sasa. Naomba wote tusimame.
Tafadhali safisha hilo jina, tafadhali sana.
Karibu.
Na inaendelea. Unaona hata zana mlizokuwa nazo zamani hazikuwepo hizi, hakuwa na kamera namna hiyo, hakuwa na maendeleo teknolojia namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa jamani, tasnia inakuwa.
Shukrani.
Asanteni sana.
Kwa hiyo binafsi imeniuma sana.
Na ukiangalia alikuwa na consistency nzuri kwenye miaka hii kama mitatu hivi, alikuwa kwenye peak. Tunafikiri kwenye tasnia yetu tumepoteza kutakuwa na pengo kubwa sana, maana cast yake ni kati ya cast ambazo zilikuwa ni adimu sana kwenye tasnia yetu. Tunafikiri tumepoteza mtu wa muhimu.
Yeah, of course imeniuma. Mimi sana nimefikiria hivyo sababu mimi ni producer licha ya kuwa msanii. Kwa hiyo nikifikiria katika waigizaji ambao wanafanya vizuri na walikuwa kuja vizuri ni yeye. Na hata kabla ya kufa kuna siku tukaa na producer mwenzangu tukazungumzia tukasema, Freddy kwa mwaka huu kama tuzo nyingi za filamu zingefanyika alipaswa apewe. Amefanya kazi nyingi kwa ukubwa, amejitahidi kubadilisha character, amekuwa kisanaa. Kwa hiyo tumeona vitu vingi sana. Kwa hiyo tulimtabiria vitu vizuri, lakini Mungu yeye amempenda zaidi.
Kuna kazi ambayo labda ulikuwa unatamani ufanye naye kwa mwaka huu?
No, mwaka huu yeye mara nyingi alikuwa ananiambia namaliza project hizi lazima tukae chini tufanye kazi. Kwa sababu miongoni mwa wateja wetu wa maduka ya Duma OG, Freddy alikuwa ni miongoni mwa wateja wangu. Kwa hiyo kila wiki alikuwa anakuja dukani. Na mara nyingi alikuwa akinitania kuwa, yani Duma nguo nzuri unavaa wewe tu, yani unataka kutuuzia hizo nguo unazovaa wewe. Of course ni mtu ambaye alikuwa mcheshi, mpenda watu, mstaarabu mshikaji of course. Yeah.
Mara mwisho kuongea na Fred uliongea naye lini na mlikutana lini na mliongea naye kuhusu nini?
No, mara mwisho alivyokuja dukani, alivyokuja kuchukua, nakumbuka anaenda kushuti Mzani Mapenzi, alikuja na msanii wa kike anaitwa Kes Kabwita, yule Mzambia kama unafahamu, anaigiza naye. Ndio mara ya mwisho nadhani kama wiki 3 au 4. Yeah.
Kwa kilichotokea hivi tumeona kwenye sinema zetu, kwenye movie ya Connection bado inaendelea. Unafikiri kama producer, wewe kama producer, unafikiri kwenye cast yake ni watafute mtu ambaye au itakuwa vipi kwenye cast kama ile?
No, jukumu ni kumwachia producer na bosi. Unajua hizi series ambazo mnaziona kwenye ma TV makubwa, mna share producer na wenye makampuni. Kwa hiyo wao wakaa chini wataangalia kipi sahihi cha kufanya. Naamini kabisa ni watu sahihi na watajua jambo gani sahihi la kulifanya.
Na pia unatamani labda atengenezewe labda documentary fulani hivi na waigizaji, documentary yake. Unatamani labda kitu kama kifanyike kama wasanii nyinyi mkiorganize?
Mimi natamani kuwa afanyiwe kitu kikubwa kwa sababu alikuwa amefariki kipindi yupo kwenye peak. Unajua akifariki mtu akiwa kwenye peak inauma zaidi eh. Lakini unajua Freddy sio mtu ambaye amefanya kazi nyingi kuzungumzia mimi au na watu wengine, lakini ndo alikuwa anapita zile njia za kwenda kufanya kazi Kubwa na nyingi zaidi. Umeelewa? Ukiamini, ukiona mpaka mtu serikali inamwamini nampa kazi ya kufanya, to respect hicho. Umeelewa? Kwa hiyo mimi binafsi na nimeumia na kuona ni jinsi gani wanaweza kumfanyia chochote kikubwa ambacho wao wanahisi kinafaa.
Juzi tumetoka kumzika mama yetu Grace Mapunda, jana tulimzika King Kiki na leo tumemzika Freddy.
Sure.
Hii inakupa mtazamo gani au picha gani wewe kama msanii wa Bongo Movie?
Mimi naamini wote hapa tunapita, hata wewe utapita. Kwa hiyo ni kujiandaa tu, muhimu ni kupendana, kupenda supports, kuheshimiana, kwa sababu hata kwenye maisha huwezi kujua nani atakuwa nani wakati gani, atakupa msaada gani wakati gani. Kikubwa ni kuthaminiana, kuheshimiana, kupendana. Yeah.
Wow, shukrani tusioshe.
Na pamoja sana, shukrani sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.